I think show ya Fiesta ya kwanza kabisa ambayo niliwahi kufanya ndo show ambayo sitaka nisahau, ilikuwa Dar es Salaam mwaka 2014 kama sijakosea, 13. Kipindi kile alikuwa amekuja Davido kama sijakosea. Na jukwaa ilikuwa kubwa sana, ilikuwa jukwaa kubwa kuliko zote ambazo nilishawahi kuperform. So kidogo nilitetemeka. Niliperform na Gosby pamoja na Ommy Dimpoz, wimbo wa Omi yenyewe ulikuwa unafanya vizuri sana. So sitaka nisahau ile siku. I think Kisela ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri kwa sababu ni ngoma nzuri, mziki mzuri, mziki tofauti kidogo na nyimbo ambazo nimeshawahi kufanya, alafu ni nyimbo tofauti ambayo na ngoma ambazo ziko redioni sasa hivi. So it's a good song. I'm proud of it. Sina uhakika lakini kila nikienda Mwanza napata love sana. So shout out kwa mashabiki wa Mwanza, shout out kwa mashabiki wa Morogoro pia. Hopefully we can make a brand bigger and bigger and bigger bigger. Kila siku tunajaribu kujiboresha, ku expand fan base. Nyimbo ziko nyingi sana, kama labda unafahamu naandaa album yangu ambayo itatoka kabla ya mwisho wa mwaka huu. So so much, so much, so much more.
Naweza nikasema watu wa Arusha walikuwa na vibe sana, wamenipokea vizuri. Nashukuru nimefanya kitu ambacho nimetaka kukifanya, upendo wao pia nimeuona. Yeah, so naweza nikasema kwamba inanipa moyo kuona, yani kufanya mziki wa live zaidi, kwa sababu naona kama nazidi kuimarisha show zangu na kufanya show nzuri zaidi. So kwa kifupi nimefurahi na nimeenjoy performance yangu mimi kama mimi, na nashukuru sana watu wa Arusha, nashukuru timu nzima ya Tigo na Fiesta kwa kuweza kuniwezesha ni perform kwenye hii stage na kuimba na watu wangu. Show ya live unakuwa kwanza unakuwa wanaposema watu live show unakuwa kweli unaimba mwenyewe, so playback. Alafu kitu kingine unakuwa comfortable zaidi, unaweza ukafanya chochote kwenye live band. Unaweza ukasimama katikati ukarudi, lakini playback kama CD ikipigwa hauwezi kusimama, inakuwa inaenda unless DJ awe anazima na nini. So mimi nakuwa comfortable sana nikiwa kwenye live kwa sababu nakuwa wazi kufanya chochote ninachotaka kwenye performance za live.
Kwanza tofauti iko kubwa kuanzia playlist, nyimbo zimeongezeka, lakini pia uandaaji, yani kuna vitu vingi vimebadilika kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata show yangu umeona nimejaribu kuongeza vitu vingine vipi ambavyo sijawahi kuvitumia. Kwa hiyo lazima nikue kama muda unavyoenda na muziki unavyokuwa, lazima nibadilike, nisiwe yule yule. Siri ya kufanya vizuri au kukubalika ni kufanya muziki ambao watu wanaupenda. Sababu hii ni biashara. Biashara ili iwe nzuri lazima upeleke bidhaa ambayo inapendwa sokoni. Mimi nafanya muziki ambao watu wanaupenda. Hiyo ndo.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.